La kufanya. Na mwili wa Kristo ndivyo jinsi ulivyo pia, kwa sababu ni mwili hai, na mwili hai huu umetengenezwa na washirika waliookolewa. Sasa wanaambiwa mkiwa katika huo mwili hakuna kiungo chochote kinastahili kuwa kimelala. Wewe kama ni sikio, lazima uwe kazini kusikia. Ukilala tu unaukosesha mwili huo kusikia. Wewe kama ni jicho unatakiwa kuona, na ukilala huoni, unaukosesha mwili huu kuona. Kama miguu pia ikilala, unakosa kwenda ile sehemu ambayo unataka kwenda. Kwa hiyo kila sehemu katika mwili iko na kazi. Ndivyo mwili wa Kristo uko on pia kutenda kazi zake, na ndivyo tunavyoambiwa hapa ya kwamba tukiwa tumepewa karama mbalimbali katika huu mwili wa Kristo, basi tukiwa kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa. Kama mtu ni nabii, aifanye kazi yake ya unabii kama kwa kadri ya imani, asitoe tu vituko vyake, anene unabii kulingana na imani iliyoko sahihi, kwa sababu sasa hivi kuna nabii za kila aina, kuna manabii wa kila aina ambao hutoa unabii ama hutoa nabii zao sio katika imani, wanatoa jinsi wanavyojisikia. Nabii zao zinaishi kubadilika. Yuko atakayesema Yesu Kristo dunia inaisha tarehe 19 mwezi wa 7, na anatia watu uoga, watu wanakimbia, wengine wanauza mali zao. Inafika tarehe 17 hiyo hakuna kitu kimefanyika, au tarehe 19 hiyo hakuna kitu kimefanyika. Kiulizwa anasema ngoja Bwana atanena, tutatoa unabii vizuri. Anakaa na buni tarehe nyingine. Hizo ni nabii zinatolewa, lakini si katika imani. Sasa hapa inaambiwa ikiwa kuna nabii, toa unabii kwa kadri ya imani ya Kristo Yesu, jinsi inavyoongoza na jinsi inavyoweka mambo kuwa sahihi. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Huduma ziko nyingi mno na hakuna wa kulala. Tuhakikisha kwamba tuko katika huduma zozote zile ambazo unaweza kuzifanya. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuliona watu walioitwa kwa ajili ya huduma ya mezani. Mitume wakasema si vyema sisi tusifanye kazi hizi zote, tufanye kazi hizi zote, bali tupate watu wengine watakao hudumu mezani na sisi tuhudumie neno. Kwa hiyo watu wakawekwa katika vitengo mbalimbali, na hizo kazi zote zinapaswa kufanya kwa uaminifu ili mwisho wa siku ibada ipate kukamilika. Unaona, tunapokuwa katika ibada tunakuwa katika mazingira yaliyo mazuri, tunakuwa ndani ya kanisa. Kuna watu waliolijenga lile kanisa ili sisi tuweze kuwa ndani. Kuna watu waliotengeneza sakafu vizuri ili tuweze kuwa mahali pazuri. Kuna watu watakaoosha asubuhi ili tusiwe katika mahali palipo pachafu. Ni huduma hiyo yote. Kuna watu watakaopanga viti ili tukae nadhifu, tusikae kanisa ambalo limevurugika vurugika. Pakikosekana mtu wa kufanya hizo huduma, mambo yataharibika, kwa sababu inabidi yule mhubiri akifika anastahili kuhubiri, aanzane na kufagia, aanzane na kupanga. Ule muda angekuwa afanye huduma, anaanza mambo mengine atakaokula muda ule, kwa sababu huu mwili wa Kristo ama huu mwili kuna viungo ambavyo havikufanya kazi sawa sawa. Mtu mwingine akisema kwamba kuna wakati mwingine inabidi mguu uchukue kalamu kwa sababu mkono hauko karibu. Sasa kuchukua kitu sio huduma ya mguu, lakini kuna shida ya mikono. Wale watu ambao wanazaliwa na viungo vingine havipo, tumeona wengine ambao wanazaliwa hana mikono na yule mtu ana miguu peke yake, anatrainia, sijui Mungu anafanya mambo yake ya ajabu, na anaandika vizuri kwa mguu, tena mwandiko mzuri tu, ni kwa sababu mkono hauko. Sasa unaona kwamba yule mtu inabidi huu mkono ndo unapika, ndo unaosha vyombo, ndo unafanya huu mguu, hiyo miguu. Mtu amezaliwa hana miguu, hana mikono, ni miguu tu iliyopo pale. Akiketi mahali ni miguu yake hiyo ndo mkono, ndo anakula nao, mguu ashike kijiko, huo mguu uchote chakula upandishe. Wewe katika hali yako ya kawaida huwezi. Sasa lakini Mungu hakuumba mwili wa Kristo wenye ulemavu kiasi hicho. Mwili wa Kristo umeumbwa ukiwa na kila kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo sisi hatutaulemaza kwa kutowajibika, kwa sababu nitakapowekwa mimi ni macho na sioni, nimeulazimisha mwili wa Kristo kuwa na ulemavu, kwamba sasa huu mwili ni kipofu.
Sio kwa sababu umeumbwa hivyo, lakini kwa sababu mimi mwenyewe nimetelekeza majukumu yangu. Sasa ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Watu wa Mungu wanastahili kufundishwa na kuelewa neno la Bwana. Biblia inaongea kwamba Yesu Kristo alikuwa anazunguka akihubiri na kufundisha. Ina maana watu wanastahili kufundishwa. Yesu mwenyewe akasema jifunzeni kwangu. Kwa hiyo kanisa linastahili kufundishwa na lazima liwe na walimu. Ikikushukia neema hiyo ya kwamba kipawa chako ni ualimu, Biblia inasema ya kwamba mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, fundisha na moyo wako wote, na usikubali kipindi chako cha kufundisha kipite kama haujakuwa hapo, kwa sababu unafanya kanisa la Bwana liishi katika giza, liishi katika ujinga, kwa sababu ujinga ni ukosefu wa kufundishwa, ukosefu wa ufahamu. Kwa hiyo ikiwa kuna mwalimu ambaye amepewa jukumu la kufundisha na amelala katika kazi yake, anasababisha mwili ule mzima kuishi katika hali ya kukosa ufahamu. Na maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lack of knowledge, hawajapewa maarifa yote. Na wanaoleta hiyo maarifa ni watu waliopewa neema ya ualimu, ya kufundisha. Afundishe watu maarifa mpaka iwaingie. Kwa hiyo tukiwa katika ushirika kama hivi ni jambo lililo nzuri, kwa sababu hatukuitwa tu ili tukae tu vivi hivi, bali tumeitwa kila mmoja na sehemu yake. Na ndio maana umuhimu tunapokutana kama hivi, kila mmoja sasa kutumika ipasavyo. Tumeongozwa ushirika vizuri kabisa na tukaimbishwa vizuri kabisa, na tumepata shuhuda mbalimbali jinsi ambavyo Mungu ametutendea. Huu ushirika unainua watu, unachipuza vipawa, unafanya ijulikane who is good at what, ni nani aliye mzuri katika kitu gani, kwa sababu huu mwili wa Kristo umeunganishwa na viungo mbalimbali na huduma hizi hazifanani. Maana mkono hata kama ungependa kusikia hauwezi ukasikia kwa sababu sio sikio, na mguu hata kama utapenda kuona hauwezi ukaona kwa sababu huo sio jicho. Lazima jicho likae mahali pake na lione. Inaendelea kwenye mstari wa 8, unasema mwenye kuonya katika kuonya kwake. Kumbe kanisa linastahili kuonywa pia, lisiachwe hivyo hivyo. Bwana atakapokupa neema hiyo ndani ya moyo wako, unasikia tu kila ukisimama unasikia tu uonye kanisa. Usije ukajuta siku moja ukasema mbona mimi siku yote kila siku nikisimama najisikia tu nionye watu, nionye watu. Ni neema yako hiyo, kwa sababu kuna mtu mwingine akisimama yeye ni kutia moyo tu na kuambia jinsi Mungu anavyowapenda, na kuna mwingine akisimama haya hana hiyo mambo ya kupendwa, anapiga watu, anawaambia rudi ndani, acha upuzi huo. Yani ndio laini yake hiyo, na lazima awe katika mwili wa Kristo, kwa sababu ndio laini yake, aonye watu ambao wasiokaa katika utaratibu. Sasa anaambiwa mwenye kuonya katika kuonya kwake. Na wewe kama huna neema ya kuonya, usijilazimishe katika neema hiyo, kwa sababu sio ya kwake. Utaanza kuwaita watu vitu na badala viwajenge vitawakwaza. Kuna mwingine akisimama hata akiongeaje inawajenga watu, kwa sababu yuko katika Roho Mtakatifu na neema inamsaidia. Lakini mwingine ukiinuka uige, badala ya kubariki watu itawaumiza, kwa sababu haikufanyika katika imani, haikufanyika katika Roho. Mwenye kukirimu akirimu kwa moyo mweupe. Yaani we ni mtu wa kukirimu tu, unasikia tu kutenda wema. Ukimwona tu mgeni unasikia asitoke hivyo, unataka umkirimie. Unacho hauna, unasikia tu ufanye bidii. Yaani ndani ya moyo wako kumeumbwa hali ya kukirimu tu. Hata kama umekosa pesa, umekosa kuku, yani kuna yai mahali, unaona asitoke hivyo mpaka nimkirimie, mpaka nifanye jambo. Yani ndani ya moyo wa mtu kuna watu wako hivyo, ndani yake kuna ukarimu hasi. Na kuna mwingine hana hiyo, hata anavyo tena, lakini hata akili yake haimtumi huko, kwa sababu laini yake sio hiyo, kukirimu hakuko ndani yake. Na hivyo vyote vimetengenezwa ili mwili wa Kristo usonge mbele vizuri. Tunaweza kuwa na huduma hata katika kanisa la Bwana na ihitaji fedha, na unaweza kuwa wewe hata si mhubiri, hata hujui kuimba, hata huduma ya kuhubiri sio ya kwako, hata kuomba sio hivyo sana, yani wewe si muombezi sana, lakini kwa upande wa fedha unasikia tu usimame na kazi ya Mungu. Ukiingia tu kanisani, Roho Mtakatifu anakuongoza kwa sababu laini yako ni kukirimu. Anakuonyesha tu na hapa pamekaje hivi.
Lakini kuna wengine hapo akiingia anaingia magotini anaanza kuomba, hata hakuona terasi nataka kuanguka, hiyo hakuona, lakini akiingia tu ni kuomba. Mwingine akiingia hata si kuomba sana, tayari ametumwa kuangalia, na hii si inavuja, itavuja mpaka lini? Hapa kunaweza kufanyika nini? Mara moja anajitoa kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa muombaji ameomba, mhubiri atahubiri, mwimbishaji ameimbisha watu, na mwenye kujenga amejenga. Kwa hiyo mwisho wa siku huduma ya Bwana inakuwa imekamilika vizuri, kwa sababu ujenzi unahitajika. Baada ya fundi kujenga, tukishaingia mwimbaji inahitajika atuongoze kwenye uimbaji. Waimbaji wakimaliza hawajui kuhubiri, mwalimu anasimama anafundisha, akimaliza anapisha wengine na mambo yanasonga mbele. Haya, kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimama, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu arehemu kwa furaha. Kuna watu wengine ni wazuri wa kusimamia, tuliiona hiyo administration, ni mtu mzuri wa kusimamia mambo tu. Anaweza asiwe na pesa sana, anaweza asiwe na mambo mengi hiyo, lakini ukimweka awe asimamie hiyo kazi itasimama vizuri tu. Yaani ni mkubwa wala si mkubwa, hata si mambo na hela, lakini ana ushauri, anajua kupangilia mambo, yanasimamiwa vizuri na anaenda sawa. Hicho pia ni kipawa. Maandiko yamesema ya kwamba mwenye kusimamia asimamie tena kwa bidii. Mwenye kusimamia kwa bidii, sio kinyonge kinyonge. Mwenye kurehemu arehemu kwa furaha. Haya, tukiendelea, pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Katika safari yetu ya Ukristo tunajua Mungu tunayeshughulika naye ni Mungu mtakatifu, hapendi maovu. Kitu kile ambacho kikubwa cha kuchukia na kujiweka mbali nacho ni uovu, kwa sababu tunataka tuendelee katika safari na Mungu huyu, Mungu huyu aliye mtakatifu. Tulichukie lililo ovu na tuambatane na lililo jema. Bwana wetu ni mwema, ni mtakatifu, ni mzuri, yuko upande wa usafi tu, na sisi tukazane na hiyo tupate kusonga mbele vizuri. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkitanguliza wenzenu. Huo upendo ambao umetajwa ni kumpenda. Udugu unajumuisha wa kike na wa kiume, watu wanapendana wao kwa wao, anamjali mwenzake, amekula ama hajakula, yuko vizuri ama hajakaa vizuri. Inasema mkiwatanguliza wenzenu. Kumbe hiyo ndio aina ya upendo ambayo Mungu anaifundisha kwetu, nikutangulize wewe, unitangulize mimi, nimtangulize mwingine, kwa nimhesabu yeye kuwa bora kuniliko mimi. Sasa kwa bidii si walegevu. Mstari wa 11, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Mambo haya yote ambayo yameorodheshwa hapo si ya kutendwa kwa ulegevu, tuyatende kwa bidii. Nimesikia kubarikiwa jinsi ambavyo mpendwa mmoja ameshuhudia, anasema hata pamoja na mwili wake kwamba una maumivu au una hitilafu, lakini amejitahidi. Amesema pamoja na mlima ule, ninataka nihudhurie huo ushirika, sitaki kuukosa. Hii ndio mambo ambayo maandiko yanazungumzia, kwa bidii, sio kwa ulegevu. Yani huendi tu kwa sababu ni hapo karibu. Umekusudia. Tena huendi tu kwa sababu mwili unakubali, hapana. Yaani we mwenyewe kwanza mwili una shida, kwenyewe ni mbali, kwenyewe kuna mawe, ni mlima, lakini umekusudia. Kwa hivyo umetia bidii. Inasema mambo haya tuyafanye kwa bidii. Unaposikia bidii inatakiwa kutumika, ni kazi ambayo si rahisi. Lazima utie bidii ndio ifanyike. Kumbe ufalme wa Mungu ndivyo ulivyo, ya kwamba ushirika huu tutaudumisha kwa bidii, kwa kukazana, si kwa ulegevu. Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana, ushirika huu utasonga mbele tukiendelea kutia juhudi, kama vile ambavyo tunatia juhudi. Nimeona inatia moyo kutoka tumeufufua na tunaendelea vizuri. Yani haijalishi ni mabondeni, tunakuja kwa wingi. Kama ni kwenye tambarare kwa kina Mbololo, tunaenda kwa wingi. Kama ni milimani kwa Juliana, naamini idadi pia ilikuwa vizuri. Tumepanda mlimani hapa tena kwa Mwashumbe, idadi pia ni nzuri, kwa sababu tumeamua kutia juhudi.
Tumeamua kutia bidii. Imekuwaje? Imekuwaje? Nimekusudia kwenda. Kumbe mambo ya Mungu hayafanyiki tu kwa sababu umepata nafasi. Kumbe mambo ya Mungu hayafanyiki tu kwa sababu imekuwa imeingiana yenyewe. Hapana, lazima ukusudie kwamba hii mpaka niifanye. Inasema kwamba tukimtumikia Bwana kwa tumaini, tukifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Kwa hili naona kwa kweli tumepita mitihani, kwa sababu tunakaribisha wageni, tunafungua milango yetu wageni waje. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu. Tunakutana kwa nani leo? Mtu anasema njoni kwangu. Hiyo imezungumzwa katika maandiko ya kwamba kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi. Unajitahidi kukaribisha wageni kwako, usiweke sababu yoyote, usiweke udhuru wowote. Sasa pale kwangu, unajua nyumba yangu ni ndogo, pale kwangu sasa hata unaweka sababu dogo dogo, hapo unakuwa hujajitahidi. Yaani kama ni mtu wa kujitahidi, hutaweka sababu za aina yoyote, hata kama hatutatosha ndani, lakini utasema kwangu ushirika utafanyika, hata kama utafanyika nje, tutapanga viti. Hata kama sina viti viko vitatu, nitaomba nipange, nitajitahidi. Mimi niliwaambia wakati ambapo nilikuwa kijana, nilikuwa na room moja, jinsi ambavyo nilikuwa nafanya na sikuwa na vitu vingi, lakini kwa kuwa nilipenda ushirika uje, na nilikuwa ninaomba vitu vingi sana na mastuli mengi ninayapanga hapo kabisa, na washirika wanatokea wanakaa vizuri. Wakiondoka tu, unaomba mtu asirudi amesahau kitu, kwa sababu ile nyumba ataikuta mara ya pili, akirudi anashangaa nimepotea ama ni hapa tulikuwa, kwa sababu vitu vyote tumerudisha na nyumba imekaa kama hivi ile sasa inakaa ikiwa niko peke yangu, ama nina stuli yangu moja, sasa amekuta moja. Sasa kama umesahau simu unarudi hapo na umekaa kaa, utaona ni kama si hapa, kwa sababu uliacha viti vimepangwa kila mahali. Na wakati huo niliwaambia nilikuwa ni na bedsheet yangu ya peacock nimeweka kama curtain, na nyumba yenyewe ilikuwa na udongo, na unajua ukipiga msumari kwenye udongo vile tabia yake ilivyo hautulii. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa hapo ili kwamba ikianguka niwe wa kwanza kuiokoa. Kwa sababu kila kitu mimi nimerundika upande huo ili kwamba hapa ushirika ufanyike. Sasa unaona, ndio nilikuwa nawatia moyo wakati mwingine, pasiwe na mtu yeyote wa kuona shida kukaribisha ushirika kwake. Haijalishi nyumba iko namna gani, tutaingia popote, kwa sababu every soul matters, kila nafsi inajalisha. Tunachokifuata pale ni nafsi, sio mazingira ya kwako. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine tulikuwa na mkutano kwenye kanisa letu lingine ambalo halijajengwa vizuri sana, mnalijua, la udongo, na hata lina ukuta, unaona fito fito maudongo udongo, na tukawa na ibada hapo, na tulikuwa nahubiri kabisa, na video nikachukua nzuri tu na nikaitupa mtandaoni pamoja na udongo hivyo hivyo. Sasa kuna mwingine anaangalia anasema, mchungaji unatuaibisha. Sasa hii kanisa watu wakiona makanisa yetu yako na udongo design hii yako hivi inakuwa ni aibu. Lakini mimi sikusikia kuiondoa kwa sababu hatuhubiri udongo. Pale pia kuna nafsi za kuhubiriwa. Kinachotupeleka pale zile nafsi ziko pale. Kwa hiyo nikisema kwamba natafuta mazingira mazuri, background nzuri ndio niiweke, ina maana kwamba ninahubiri habari ya background, habari ya mazingira yalivyo. Lakini tunafikia nafsi, na kama nitachukuliwa picha au video iweke mtandao nikihudumu, hata kama ni mjini sawa, kama ni porini, bora kuna watu, haitajalisha, kwa sababu cha muhimu pale nafsi zilizo hai. Kwa hiyo ndio nasema kwamba tunapokutana katika ushirika, tutajitahidi katika ushirika. Hatutaenda kwa fulani kwa sababu kwake kuna viti tele, tunaenea vizuri. Tena wakati tunakunywa chai na mkate uliopakwa, sio kama kwa nani tunakunywa chai iliyokimbia ndefu. Hatuendi kwa ajili ya mazingira ya mtu. Bora pale kunaishi mtu. Kama nyumba inaishi peke yake, huko hatutaenda. Lakini nyumba mpendwa, hapo unapokaa, hata kama imeinama, Hapo hapo unapolala, kama wewe ni mtu na sisi ni watu pia, tutapatoshea tu. Na ni vizuri tukija hapa tukiona imeinama, tuone tunaweza fanyaje ikiwa imeinama hivi, kwa sababu ndio Biblia inasema tuwaheshimiane tukitanguliza wengine. Ina maana kwamba kulingana na Biblia hamwezi kuja kwangu muone nyumba yangu imeinama na nyinyi wapendwa mnanipenda mkinitanguliza na mnaridhika, mnaenda hivyo hata hamuongei jambo. Hapana, lazima itawagusa hiyo, kwa sababu huo ni mwili wa Kristo, na ndio umuhimu wa kutembeleana katika ushirika hivi. Tulitembelea mwingine akasema muniombee pamoja, napenda Mungu anifanyie jambo katika nyumba yangu. Na hiyo ndio moto tulio nao, kwamba tuombeane. Tunajua ndugu yetu nyumba yake inaendelea kujengwa, tumuombee ikamilike. Ndugu yetu bado amekodisha na amesema anatamani kujenga kwake mwenyewe, tumuombee Mungu ampe. Sasa tunazidi kuendelea vizuri, mwisho wa siku sote tunakuwa tuko vizuri. Lakini tukioneana haya sasa, wale wale wapendwa ambao wangekushika mkono ndio hutaki waone kwako, na ndio angelisongeza mbele za Mungu. Na unajua hapa maandiko amesema pendo la udugu lisiwe na unafiki. Kuna kitu hapo kimeonywa kabisa. Likikosa unafiki tutakuwa hatuna shida. Tunakutembelea kwako, tunaona nyumba yako vile ambavyo imebomoka na inatugusa kwa mioyo yetu sote vizuri. Tukiomba tunaomba na tukizungumza pale, jamani, hii nyumba ya ndugu yetu imebomoka namna hii, mnaona namna gani? Anaona wiki ijayo twende tukate miti, tuje tudunge vizuri na tukandike, tusimamishe nyumba ya mpendwa vizuri. Sasa pale tunaisimamisha nyumba ya mpendwa. Hiyo ndio maana kwamba tuna upendo wa udugu. Ikiwa una unafiki, ni wale watu wanaenda nyumbani wakicheka. Umeiona hiyo nyumba? Ukikaa nje unaona ndani tu, na ukiwa ndani unaona nje, unaona watu wakipita, ile naye ni nyumba kweli. Yaani huo sasa ni unafiki. Lakini tukikaa pale tutakiane neema, tunakumbatiana, tunakumbatiana, tunakumbatiana. Kumbe ndani ya moyo wako unangojea Jeni atatoka saa ngapi muanze uhondo. Nilikwambia si umeiona nyumba? Nilikwambia ngoja ushirika, ngoja ushirika. Mimi wanapitaga pale nasema siku ushirika utafanyika kwake, uhakikishe umekuja nikuonyeshe uione hiyo nyumba. Huwa ninakwambia nyumba ya huyu dada si nyumba, na nangojea siku ile ataisisha ushirika, sitaki ukose, uje uone vituko. Sasa mko hapo mnatamani ushirika utaisha saa ngapi mwanze safari. Umeona mwenzako ni nyumba ya mwenzako. Sasa upendo ule wa Kristo haustahili kuwa vile. Tunastahili, ninakufeel, unanifeel. Nikija kwako ninaona vile kumekaa, ninasikia kama ni mimi, kwa sababu ule ni mkono, na ule mkono usipokaa vizuri, ina maana huu mwili mzima kushika hutashika vizuri. Kama we dada Gertrude ni mguu na sitakujali, iko siku huu mwili unataka kuenda na huu mguu una shida, sitaenda, kwa sababu huo mwili wote utatatizika, maana mguu una matatizo. Kwa hiyo inabidi huu mguu ushughulikiwe uwe sawa, ndio siku hii mwili una safari, miguu iko sawa tu. Kama jicho lina matatizo, siwezi kulichekelea. Kama Juliana ndio jicho, siwezi kulichekelea, kwa sababu iko siku huu mwili utakuwa na safari na unataka kuona mbele. Kama nilikuwa nimepuuza ile jicho, sasa sitaona siku hiyo. Inabidi sasa tuangalie, leo tumeenda kwa Juliana na ndio hili ndio jicho, na mmeliona lina matatizo, tutalishughulikia namna gani? Tunaweka bunge sote tushughulikie hili jicho liwe sawa, linakuwa liko vizuri. Siku tutaondoka sote, mikono inafanya, miguu inafanya, masikio inasikia. Dada yetu Mama Rose pale ndio sikio limejaa ile udongo na tunalichekelea. Iko siku tutazungumzia, hatutasikia, kwa sababu hilo sikio limeganda na tunalicheka. Ngoja mzungumziwe, si sikio ni hilo peke yake. Sasa mimi ni jicho, sisikiaji, yeye ndio sikio, tunategemea ile sikio tu. Alafu mwili mzima una sikio limeganda linachekelea. Likichekelea, nichekeni tu, iko siku mtanihitaji. Unajua kuna ile mfano ulitolewa, watu wengine walikuwa wanene wanene, sijui kama tulielezewa mfano tukiwa pamoja tu, walikuwa wanene wanene, lakini kuna mtu mmoja alikuwa mwembamba sana mdogo, wakawa wanamchekelea kweli, wanamchekelea. Sasa wewe, hata wewe usizungumze, hata ukipita inakaa kama kuna mtu amepita. Wanajivuna wale wengine wako wazito wazito, wakamchekelea kweli.
Na alikuwa anajisikia vibaya, kwa nini mimi nimeumbwa na mwili mdogo hivi? Kwa nini mbona mimi niko hivi? Watu wa magiant wanajisikia vizuri. Sasa siku moja si wakafungia funguo ndani ya nyumba, na sasa wamefungia funguo, wamebana na wakati wa kurudi wanakumbuka sasa hapa tutafanyaje? Na ukiangalia kuna kanafasi kadogo pale na hakuna mtu anaweza kupita sipokuwa huyo. Huyo ndo anaweza kupita pale, aingie awachukulie funguo. Sasa wakasema sasa tutamngojea fulani. Siwezi kutoshea, si shughuli hiyo unaiona, siwezi kupita. Na mwingine hivyo, si unaona shughuli hiyo, siwezi kupita. Sasa hapa panatoshea fulani ndo anaweza kupita. Ibidi wamngoje. Katoto kanakuja akacheza, njoo tunakungoja. Ni nini? Njoo bwana. Katoto kanakuja tu. Kumbe watu wote wamekwama na hicho kitu chembamba, kamtu kembamba ndio kamuhimu. Wakaambia sasa tumekwama na tunahitaji utusaidie. Unaona kamwanya haka tumefungia funguo na hapo wewe ndio unaweza kutoshea. Tukupandishe, tukubebe, uingie hapo tuchukulie funguo. Sasa yeye akasema ehe, sasa nimewapata. Si nyinyi wakubwa na wao mnanichekelea, ingieni wenyewe sasa. Ingieni. Sasa ilibidi wamsihi, tafadhali. Kweli kila mtu ana umuhimu wake. Sasa ndo baadaye wakamsihi na akakubali, akaingia na akatoshea, akachukua funguo. Wakafungua nyumba, watu wote wakaingia. Unaona sasa kuna mahali nafika sehemu moja isiposhughulikiwa, ikipuuzwa tu, kuna wakati mtamhitaji huyo mtu, kwa sababu kila mtu amewekwa katika eneo lake. Ndio ninasema kama we ni jicho, huo mwili mzima hata uwe mkubwa vipi, unategemea hapo juu kwenye hilo jicho. Ndio uende safari ya Kigoma tu, huwezi enda mahali pamoja na ukubwa wako. Kama masikio hasikii, wewe hata kama una ukubwa, hata kama umevaa smart na usikii ni shida. Utagongwa na gari hapo, honi zinapigwa na usikii na uko smart, macho unaona, umeangalia mbele, uko na briefcase yako, lakini masikio hamna kitu. Unatatiza watu kwenye barabara kwa sababu usikii kuna gari zinakupigia honi, mpaka mtu aje akwambie geuka nyuma kuna mtu, unaambiwa uondoke njiani, ndio unashtuka. Hapo unajua kweli hakuna mtu mdogo. Kwa hivyo tuwapo katika ushirika wa Kristo Yesu, sote ni wa muhimu sana. Haijalishi unatoka kwenye mazingira gani, mahali unatoka we ni mtu wa muhimu, na mahali unapoishi ni pa muhimu sana. Kama unaishi kwenye nyumba ya kifahari ya ghorofa, tunakuja, we ni wa muhimu. Kama unatoka kwenye nyumba ya nyasi, mbona hiyo nafsi iliyosamehewa, Yesu Kristo amemwaga damu kwa ajili yako, amekuosha, wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, tutakuja. Na kama una mahali pameinama, tunatakana tuinue, tunainua kwa sababu tunataka sote tuendelee vizuri. Kwa hiyo ushirika wa Kristo ni ushirika wa upendo mtupu, vile tumeambiwa pendo wetu uwe ambao si wa unafiki. Tupendane sisi kwa sisi, tukitangulizana sisi tukitangulize mwenzako. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe uko vizuri kabisa, yaani maisha yako yako sawa sawa. Ukija kwangu ukiona niko chini kabisa, usinishangae, na hata kama utanishangaa unishangae, na baada ya hapo uone nini utafanya kwa ajili ya kuniinua, maana umenitanguliza. Ninapokula vinono kwangu, nilimwona sister vile anavyokula, hata pale nimemkuta hiyo chakula alikuwa anakula, nimeiangalia, hii ni githeri kweli? Huyu anakaa na shida, hii inakaa ni githeri. Kuna chakula nimemkuta pale alikuwa hajamaliza, wakati nimeingia tu kuna chakula hajamaliza, na vile nimeiona inakaa ni kama mtu alikuwa anapika mahindi, maharagwe ikarukia kwa bahati mbaya, yaani maharagwe ni moja moja. Ile si ni shida ile, na hata amenikaribisha na nimekula, na ile chakula nimeona, sidhani kama ni kupenda kwake kupika vile. Yaani unaona hali ya mpendwa inakwambia kweli hali ya mpendwa ile haiko vizuri. Sasa wewe hutatoka tu na uridhike huko sawa. Kama unampenda yule mpendwa, utajisikia jamani, tufanyeni jambo. Mwili wa Kristo anakutana pamoja. Unamtanguliza kwangu uko sawa, lakini namtanguliza dada yangu, nataka naye ainuke, naye ndugu yangu naye nataka ainuke akae vizuri. Alafu mwisho wa siku kanisa la Kristo litakuwa limejengana lote, limepata nguvu. Sote tunakuwa tumejengeka, tumeimarika. Nilikuwa nakuja kuja na kiatu kimeinama, na mkakiona, mkashikana wawili watatu, mkasema hapana, Sisi tunavaa vizuri, tunabadilisha viatu kila kukicha. Mwenzetu huyu tumemwona amevaa juzi na jana mpaka kimetoboka. Hapana, tushikane, tujue tutamnunulia pea mbili za viatu au moja. Sunday ijayo tukivaa viatu na yeye anafurahia pia na mimi nina kiatu. So mmoja amekuja na yeboyebo imeraruka upande na wewe uko hapo shekeni wenzenu hapo yeboyebo nayo inachungulia. Yaani unajisikia tu uko sawa. Ikuguse ile. Uone tuko kwenye kanisa moja la Kristo. Kwake huyu yeboyebo ni shilingi 100, lakini ukiona amevaa mpaka imeraruka, ina maana 100 hawezi kupata. Na mimi ninabadilisha viatu vya 2000, 3000 nanunua, viko kwangu tele. Yaani pengine hata tunavaa mguu mmoja, saizi ni moja. Uone hapana, siwezi kuvaa vizuri hivi na mwenzangu anavaa vile. Na kama basi miguu yetu haitoshi, hata kama sina, tutashikana wawili watatu. Jamani, mnamuona huyu kijana vile anakaa. Hii shati amevaa sana hata imeraruka. Anajitahidi lakini huwa mnaona, lakini watu wanaulizana kwa sababu tunapendana sisi sote. Bwana asifiwe. Pale ambapo siwezi, tunashirikiana kwa pamoja na mambo yatasonga. Inaweza kuwa kiatu ni 300, imenigusa lakini siwezi nunua 300, naweza kupata 50. Nitashikana na mwingine na mwingine mpaka jamani 300 itoshee. Huyu mpendwa avae viatu. Naona eh? Alafu tunasonga mbele. Sasa pale anajisikia vizuri. Yaani hiyo ni mifano ya kujaliana. Ndio sababu tunasema kwamba tunaenda katika nyumba zetu. Na tukifika pale yani tunaposema tutembeleana katika shirika za nyumba kwa nyumba, tunaona pasiwe na mtu atakayeona haya kufungua milango yake. Hiyo ninaisema mimi kama kiongozi ya kwamba kila mmoja afungue milango yake, kwa sababu tumecancel unafiki, hauruhusiwi kwenye Biblia. Tutakutembelea jinsi ulivyo.